Naitwa Apostle Johannes John, karibu kwenye Love Life Academy. Nataka nikuulize swali, je, kwa nini mpaka leo hujampata mpenzi? Mpaka leo miaka inazidi kusogea, lakini wewe ni kila siku unaonekana kama unaelekea kufa single. Ni kweli huna upungufu wowote, huna mapungufu yoyote, au iwezekana hata kama una mapungufu yoyote, lakini kwa nini wewe haupati na wenzako wote wamepata wapenzi, wameshaolewa? Na muda mwingine unashangaa mdogo wako ameshaolewa, au mtu wako wa karibu, rafiki yako, au ameshaoa rafiki yako, lakini wewe kila siku wewe ndo wa kusumbuka, kuhangaika na kuhangaikia mapenzi. Inawezekana imefikia ile hatua ya kujiona wewe una mikosi, una mabalaa ambayo hayafai kabisa kwenye maisha, lakini nataka nikwambie leo, wewe hauna mikosi, hauna cha nini, ila unaenda kinyume na kanuni za kupata mpenzi kirahisi. Watu wengi kwa nini wanakosa wapenzi kirahisi? Ni kwa sababu umempata mtu humwelewi vizuri, muda mwingine haeleweki, lakini huyo huyo umemkomalia na bado unatamani na kutarajia kwamba atabadilika, ataanza kukupenda, kukuthamini, kukujali. Unapozidi kuvumilia kitu kisichoeleweka ukitegemea kwamba kitakuja kibadilike siku moja, ni kama unatembea gizani na maisha yako unatelekeza njia panda. Nataka nikwambie mtu wa Mungu kwamba usifikie ile hatua kwenye maisha yako ukatembea na maswali mengi yanayoumiza kichwa na wakati majibu yapo na yamefurika. Ili umpate mpenzi kirahisi na haraka sana, tengeneza mvuto kwenye maisha yako kwa kutoanza kung'ang'ania, kukimbilia, kuvutia, kupigania au kugombania kitu chochote hapa duniani. Unaporudi nyuma pale kitu fulani kinapokuwa kinapiganiwa, ina maana wewe inakuwa ni pasenti kubwa ya kukipokea hicho kitu, kwa sababu watu wengi huwa wanaenda sehemu ambayo imetulia na haina pressure. Unapotulia, usipanic, usigombanie, ina maana inaonyesha wewe una hadhi kuliko hata wale wote waliogombania. Sasa hii itakuwa kupa credibility ya yule mpenzi kuanza kukutafuta, kukuandama, kukulilia na kukuhangaikia hapa duniani. Nataka nikwambie hivi kwamba mapenzi yasifikie ile hatua ya kuteka akili yako na kukuchanganya. Unapochanganyikiwa na mapenzi, jua hiyo ni ishara kwamba sasa unakoelekea ni kubaya. Usipokaa vizuri, unaweza ukute wanakufunga hata kamba. Maisha yako ya mapenzi, usikubali hata siku moja uendeshwe na mapenzi, hata kama wewe una moyo unaopenda kirahisi. Ili umpate mpenzi kirahisi, basi zingatia jambo hili. Hakikisha kwa namna yoyote usilipiganie wala kulifukuzia wala kulihangaikia jambo lolote au mtu yeyote ambaye alikuja kwenye maisha yako mwanzo akajitambulisha kama mpenzi. Usikubali kugawa tendo la ndoa wala kufanya kitu chochote ambacho kinamfanya sasa azidi kukujua zaidi na kuja kukupuuza maisha yako yote. Ni kweli kuna changamoto zilitokea, muda mwingine ulishiriki naye, muda mwingine umeshafanya hayo yote, umeshazaa naye, lakini bado kutengeneza naye na kumrudisha kwenye maisha yako ni kirahisi tu. Unachotakiwa wewe ni kutokuwa na mashaka, kutokuwa na wasiwasi. Naamini kwamba sasa atapona, atastawi na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Nataka leo ubadili historia ya maisha yako. Nataka leo usikubali kila siku wewe kuwa ni mhanga wa kukosa mapenzi, wa kukosa mpenzi, na wewe kila siku wewe ukiwa ni wa kuhangaika na kusumbuka kwa ajili ya mambo mengine. Nataka leo uweze kujua kwamba bado kuna nafasi ya kutengeneza maisha yako kupitia mtoto wako au kupitia chochote kile unachokifanya. Unachotakiwa wewe, acha kulilia mtu, acha kumhangaikia mtu, acha kumtegemea mtu, acha kujionyesha udhaifu, hata kama muda mwingine mlitoka wote kimapenzi, mlizaa wote. Hiyo itakutengenezea uzidi kuwa confident, kuwa na shauku na kumfanya zidi kukumisi na kukukumbuka zaidi. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. Be a shining star. Thank you for watching.